J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwa
Mbona Young Africans wao walitoa sababu za
za kufanyaje?
kutokushiriki michuano hiyo?
Kwa tuseme kwamba Simba walikubali wenyewe kwa hiari yao. Walikubali kwa hiari yao.
Mimi naamini hivyo kwa sababu wao walienda.
Tuyaache bana hayo bana, ndio anayozungumza mambo yanatengenezwa, yanaletwa katika Simba, tunalazimishwa kuyatolea majibu bila sababu za msingi. Unanielewa? Leo tuna game na vijana wako vizuri, Mgunda yuko vizuri, tunaendelea.
Umezungumza kuhusu propaganda ambazo zinatengenezwa na zinaletwa. Kuna hili ambalo lipo na watu hivi sasa wamelishupalia na kulichachamalia kwa sababu ya ni mchezaji ambaye anafahamika kiwango chake, anafahamika performance yake na jina lake kusikika limezua naweza nikasema limenyanyua hisia za watu wengi zaidi. Kibu Denis Prosper kwa hivi sasa tunapewa taarifa kuwa hajasaini kandarasi ambayo Simba Sports wanataka kumuongeza, na nimeona tweets yake akitoa shukrani kwa mashabiki, lakini ameandika kuwa si yeye ila tatizo ni uongozi.
Ndio hayo sasa yanatengenezwa hayo. Ndio hayo mimi nayokataa. Mimi nafikiri mfuate Kibu Denis akatoe majibu yeye. Mimi sitaki kutoa hoja inatengenezwa kwingine inaletwa ndani ya Simba, mimi nije kuijibu. Mimi sitaki hiyo. Haya ndio yanatuletea mgogoro na matatizo kila siku yasiyoisha. Tunabeba matatizo ya kwingine ambayo yanatengenezwa alafu unaletewa, unaanza kuhangaika nayo. Huo ni ukosefu wa akili. Wewe kama unakiri hilo kwamba Kibu Denis Simba ameshaaga, tumtafuta Kibu Denis atuletee majibu.
Sasa ni nani?
Au wewe unipe majibu sahihi, kwa sababu utakuwa umelifanyia uchunguzi na unieleze bana MZEE Masatu kuna 1 2 3, lakini mimi sina majibu yake ya Kibu Denis.
Turudi kwenye huyo ambaye anawatengenezea nyie hizo propaganda, ni nani
Wako wengi tu wanaotengeneza kwa Simba ni maadui wengi sana sasa hivi. Simba ni maadui wengi sana.
ambao wanatengeneza hizo propaganda?
Wengi tu. Wanatengeneza ipo. Kuna watu wanaishi katika maisha hayo kutengeneza hoja kama hizo alafu wanazileta.
Dhumuni lao ni lipi?
Nani?
Au watengeneza propaganda,
Yaani kuna watu wanashukuru kwenye mpito tunaopitia. Yaani wanataka kutoka kwenye mpito tunaopitia. Lakini
furaha yao ni nyie namna ambavyo mnataabika kwa hivi sasa.
yaani kutuweka kundi la Manchester United wao wameridhika. Lakini tutatoka. Tuna akili timamu, tuna viongozi shupavu, tuna wanachama shupavu, tunatoka tu hili. Hii ni mechi 9 zilizobaki ziishe hizi. Usaji unani ligi tumalizie kwenye ligi hapa. Tutakaa vizuri.
Kwa Simba Sports ikiguswa, wapo ambao wanatolea mifano ya timu za nje hususan Chelsea, Man United, Arsenal. Wanazungumzia kuwa zina miaka mingi hazijatwaa kombe la ligi kuu ya England, lakini kwa Simba Sports ni miaka mitatu tu, mashabiki wananyanyuka, wanachama wananyanyuka, na kubwa hasa shutuma akizipelekea kwa uongozi, na wengine wanavuka mipaka kwa kocha aliyepita na kuzielekeza kwa wachezaji. Ili unalizungumziaje MZEE Masatu? Kuna vitu ambavyo watu wanaona havijakaa sawa ndani ya Simba Sports, wanahitaji wapate tiba haraka kabla mambo hayajazidi kuharibika zaidi.
Mimi niseme bana, kila siku kwenye mpira hakuna mtazamo unaokwenda sambamba siku moja. Kwamba mimi mtazamo wako wewe unaweza ukawa sawa na huyu ukawa sawa. Kwenye mpira kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Kama mtu wa Manchester halalamiki, ana miaka mingapi? Simba unalalamika una miaka 3. Yanga kapitia, Yanga ilifikia hatua alipitia pagumu zaidi kuliko sisi. Lakini nani mwanachama wa Yanga, nani mshabiki wa Yanga alimtukana kiongozi wa Yanga? Ilifikia halisi mpaka anawaambia mwaka huu niulizeni mkikosa ubingwa. Kuna watu walikuwa wanamuuliza na ubingwa alikuwa anakosa. Ndio nakwambia kila mtu kwenye mpira, kila mtu na mtazamo wake. Mpira una matokeo katili, mpira haujakaa sawa sawa kama maisha unavyoishi wewe. Leo unaweza ukawa vizuri, kesho ukaumwa, kesho ukawa vizuri, kesho. Yaani ndio maisha ya mpira ndivyo alivyo. Haiwezekani Simba achukue ubingwa kuanzia mwanzo 1936 achukue ubingwa yeye tu mpaka leo. Itakuwa kwa sababu ya ligi. Unaelewa? Hii miaka mitatu na pia kelele namna gani? Miaka mitatu kuna wachezaji wanaweza kucheza wakachoka, inabidi utafute wachezaji wengine kuweza kurecover, kuja kufanyaje? Kuja kuendelea.
Sasa hawa wana Simba ambao malalamiko yao yamekuwa ni makubwa wanatokea wapi?
Mara nyingi ukifanya utafiti sana ni watu waliotoka nje ya Simba. Ni watu ambao wamepandikizwa kuja kuleta taarifa hizi na matatizo ndani ya Simba kutoka nje ya Simba. Lakini mimi siamini kama kuna mwana Simba anaweza akawa na shida na Simba yake. Si unaelewa?
Unachukua nafasi ya pili, unacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, una nafasi ya tano klabu bingwa barani kwenye kafu na nafasi ya tano. Huko kila eneo wewe uko vizuri. Unapiga kelele za nini? Mtu wa Manchester afanyeje? Mtu wa Chelsea afanyeje?
Sasa hivi nazisikia kelele za mwekezaji apishe, wapo watu ambao wanaitaka Simba Sports. Mara ya mwisho kuzungumza kwenye dabi ulisema kuna mashaka ambayo unayo na unahisi Mo anaweza akawa si Simba. Kwenye kile ambacho sasa hivi kinaendelea, tunaona mpaka bungeni mfukuto huu umekuwa ni mkubwa. Wapo baadhi ya wabunge ambao wanasema kuwa wawekezaji wapo, kama imemshinda basi aachie, wengine washike wasukume gurudumu.
Kwanza moja, wanamkosea adabu sana Mo. Cha kwanza hata mimi nimuombe msamaha. Unajua kwa sababu gani? Matumizi ya Simba Sports Club mishahara tu. Mishahara tu. Sawa. Karibu tunakwenda matumizi yote, sawa? Kama sio milioni 600 na 300,000, hiyo ni mishahara. Simba hajasafiri, Simba hajala, hajapanda ndege. Tunakwenda karibu B na kitu. Hivi tutazame pato la Simba. Inaweza kafika B kwa mwezi?
Inakuwa ngumu kwa sababu sijaona wanachama wakihusika kulipia kadi zao.
Simba inatembea kwa basi mkoa mmoja tu, ni Morogoro. Lindi ni mapenzi yako kutaka kuangalie miundombinu na nini, lakini Simba inaruhusiwa kupanda basi kwenda kwenye mechi husika ni Morogoro tu kwa basi. Hela hiyo anatoa nani?
Mwekezaji
Sasa unaweza kukaa pembeni mkasema hebu tuangalie kwanza Mo katutoa wapi? Mo katutoa wapi? Leo harakati zote zilizofanyika Simba kuishusha, kuisema vibaya, kutaka kuipotosha, kufanya kuiondoa ni kwa sababu ya Mo. Hawa wanaosema alikuwa wapi kuja? Brother, asikudanganye mtu. Kuna ndoto mbili tu duniani. Maskini kuota kwa tajiri na tajiri kuota kwa mfalme. Mo anachotafuta ni umaarufu katika Simba tu. Lakini anachochota anachopata zaidi ya yeye kutaka kuitengeneza Simba. Huyo anayesema na mwekezaji amlete.
ni hasara ambazo wanazipata.
Si bado tuna 51% zipo. Mwana Simba yoyote anayesema kwamba Mo atoe hela.
Mumpe zile 51.
Mo sana 49, si bado ziko 51.
Na 49. 49.
Wamlete. Wamlete tuje tumpe.
Zile 51 ambazo zimebaki.
Zile 51 zipo tutampa.
Sasa ninyi mtabaki na nini?
La, kwani mwenye mali huwa anafilisika? Mwenye mali huwa anafilisika? Mwenye mali wafilisiki, mimi ndio mwenyewe.
Mna akiba ya hisa nyingine?
Tutamkatia kidogo, zitabaki na ya kwetu, tutaendelea. Wasi wanasema yupo. Wamlete. Tutamuomba Mo ni mwana Simba mwenzetu kwamba huyu hapa ameletwa, mmetaka kushare naye, watakaa mezani, watakubaliana, mambo yatasonga mbele.
Wengi walikuwa wakilalamika kuhusiana na Abdelhak Benchikha kuto kutumia vijana ambao walikuwa ndani ya kikosi na hata zile sajili ambazo ziliingia kwenye dirisha dogo, na walikuwa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini hamtumii striker ambao ni ingizo la dirisha dogo, yeye akiwa ni sehemu ya kikosi cha Simba Sports. Pep Guardiola mnene kwenye mechi yake dhidi ya Mtibwa tumeona namna ambavyo aliwapa nafasi vijana, lakini wapo ambao wanasema mlikutana na mtu ambaye ni dhaifu hali kwa hivi sasa. Unamzungumziaje Pep Guardiola mnene na ujio wake ndani ya kikosi cha Simba Sports? Yeye anasema ni anahamasisha wachezaji kufanya lile jukumu ambalo wanapaswa kufanya wakiwa uwanjani.
Mimi nifikiri niseme kwamba Benchikha alichelewa kuondoka, na si kwamba namkosea Adamu, yule mwalimu ni mkubwa sana. Kuna mwalimu, kuna lecture. Yule ni lecture. Sisi tunahitaji kama wakina Arsene Wenger, sawa? Wa kutafutia vipaji na kutengeneza timu kuwa bora. Si umeelewa? Mourinho anahitaji timu kama Real Madrid, kama Barcelona. Si umeelewa? Yeye anahitaji wachezaji wakubwa, watoto wadogo. Hana utamaduni wa kuamini watoto wadogo Benchikha. Yeye anaamini mtu mkubwa kama Saido, kama Ngoma, kama Chama. Ndio yeye type anaoitaka. Lakini kumtengeneza mtu kutoka chini hawezi. Lakini sisi tuna taifa letu. Je, hawa wakina Chasabi, wakina Kibarua, sawa, wakina Kalabaka, tusipowachezesha timu ya taifa tunapata wapi?
Ni swali la kujiuliza hilo.
Sasa tunashukuru Mungu tena akatufanyia wema, huyu bwana kaamua kupata matatizo kuondoka mapema, tumlete mtu ambaye kumbe tuna wachezaji wengine ambao wanaweza kutusaidia. Angalia leo watakupa vitu adimu sana wale watoto.
Swali ni kwamba kwa nini Mgunda apewi nafasi kubwa ya kukinoa kikosi cha Simba? Anakaimu na baada ya hapo timu inatafuta namna ya kuleta kocha ambaye ataishika ile nafasi ya kocha mkuu. Kwa mwendo wa Juma Ramadhani Mgunda, kwa namna ambavyo unazungumza, na uwezo wa kutengeneza vijana, akawaamini, akawapa nafasi na vijana wakaonyesha kile ambacho walichonao.
Unafikiri sasa ni muda sahihi wa Mgunda apewe msimu mzima ili wanasimba waone namna ambavyo mzawa anaweza pia akawa surprise kwenye kile ambacho walikuwa hawajatarajia kukipata kutoka kwake?
Tatizo la Tanzania tuaminiane sisi kwa sisi. Hatuaminiani sisi kwa sisi.
Nyie kwa nyie.
Hayo, huo ni mtazamo wa viongozi na mtazamo wa klabu ya Simba ukoje? Maono yao wanayotaka ni yapi? Ikionekana kama Mgunda anaweza ikawa ni sahihi kwao, sio baya. Wakiamua kuleta mwalimu mwingine sio baya. Kwa hiyo ni mtazamo na malengo ya klabu watakavyokuwa wameyaweka mezani, nini wanahitaji. Wakiona Mgunda na kizi kupewa mwaka mzima atapewa. Wakiona kama kuna haja ya kumleta mwalimu mwingine, kuna sehemu anataka kwenda, Simba watafanya hivyo, kwa sababu hakuna kitu kinachowalimiti. Kwa hiyo ni hiari yao kuona mtazamo huu unafaa au mtazamo huu haufai. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Mgunda tuseme kama ni mwalimu mbaya, kwa wazao ni mwalimu mzuri. Lakini je, ndo malengo ya klabu ya Simba na mtazamo wao ndo huko hivyo? Kwa sababu ngoja
Lakini wewe ni sehemu ya watu wa Simba pia, mzee Masatu, ni mwanachama, ndio maana nakuuliza wewe pia.
nisikize nikwambie basi. Kila klabu yoyote katika dunia hii ina mwalimu special ambao huwa anasubiri timu ikiumba aje awainue. Leo TP Mazembe wana mtu wao mmoja kutoka Senegal. Kila kiumba lazima wamchukue.
Kilaka
Unanielewa? Watakwenda lazima mchukue. Leo ukisikia Yanga wana shida watakimbia kwa Charles Boniface Mkwasa. Piga ua au Mwambusi. Kwamba ameshakuwa light lazima kawachukua kwa sababu ndio spare, kwa sababu ndio wanachama, ndio watu wahusika. Kwa hiyo kuwa na mtu kama Matola, kuwa na mtu kama Mgunda ndani ya klabu ya Simba ni hazina pia, kwa sababu yoyote inaweza kutokea kwa Folena wakaondoka wao wakashuka nafasi kwa sababu wao ni wazawa.
wakashika nafasi.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo mitazamo hii bwana isikupe shida sana. Nitegemea malengo ya klabu yakoje.
Kwa hizi zinazoendelea, mara Kibu, mara Chama, mara Jengo watambulishe mchezaji, saini kae pale miezi 6, ni namna tu anataka kuwayumbisha wana Simba.
Yale yanatengenezwa kwa sababu mimi siwezi kuyajibu. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo mimi na tatizo moja. Issue yote ikitoka naingia kwenye app ya Simba.
Hapi ya Simba.
Naingia kwenye Instagram ya Simba. Nikikosa habari mle ndani kwenye Instagram ya Simba, nikipiga simu kwa Kisugu, nikipiga simu kwa dokta, nikipiga simu kwa Shabani, kwa nani, kwa watu wote naowajua, nikipiga simu kwa Ahmed Ally, taarifa hizo nikazikosa. Mimi siwezi kuzibeba, nazibeba za nini sasa?
Naachana nao.
Zinakuwa nje ya Simba Sports Club. Sio, umeelewa? Naweza kumpigia hata mwenyekiti mwenyewe kuuliza hili jambo likoje. Sio, unaelewa? Lakini kama jambo alinihusu mimi siwezi kuitolea majibu la nini? Ndio hili lilokuja kutuletea shida. Yaani atengenezwa hoja kule na kuja kuletea mtu wa Simba ipapachue utoe majibu. Wewe una akili timamu?
Unajiingiza kwenye mtego.
Alafu tunashindwa kujua Simba kinatusibu nini. Tunabaki kukimbilia kwa viongozi. Tunabaki kukimbilia leo hakuna nakwambiaje, kakae chini, kakae chini uangalie.
Kinachowasibu Simba ni kipi?
Hakuna mtu anayezungumzia TFF kuhusu Simba. Hayupo hata mtu mmoja. Wote msikia Mangungu, try again. Lakini nani kaangalia matatizo ya Simba anatoka wapi? Kweli anatoka kwa viongozi hao tu peke yake? Ni kweli ni sahihi hilo? Hebu kakae chini angalia ratiba ya Simba ilivyo ya TFF.
Imewabana Simba.
Ni makusudi. Umenipeleka Muungano, nimetoka na kwenda Lindi tarehe 30, tarehe 1 niko Dar es Salaam, tarehe 3 nina mechi. Kila baada ya siku 3 na recover vipi? Toka nipate mazoezi ya kuweza kutosha. Hiyo unasema saa 72 ni mtu mgeni ambaye amejiandaa, anafikia kwenye nchi, anapumzika, anakuja kwenye mechi. Lakini mimi kila kitu sifanyi mazoezi yoyote ya kutengeneza kuingiza energy kwenye wachezaji wangu. Sipati nafasi hiyo. Mechi kubwa ya ligi napumzika, kesho yake nafanya mazoezi mepesi, kesho yake mechi. Kwanza watoto ni wasifu, wanajitahidi. Na Simba kufikia pointi zilizokuwa nazo hizi, ni washukuru sana. Wanapambana.
Sasa kwa hali ambayo unaizungumza, ukiachilia mbali mchezo mlionao hivi leo tarehe 9 umeizungumza pia mna mchezo Mzizima Dabi dimba la Benjamin Mkapa. Vipi?
Mimi sina mashaka kabisa sasa hivi. Sasa hivi sina mashaka. Kutoka wale ambao nawaita mamluki wa wachezaji ambao watu kutoka na watu wa maana wote hawapo. Na nashangaa Mgunda naye sio mimi nashindwa kuelewa bwana. Huyu saidiwa na nini? Hakutakuwa kanyiki kwa watoto wadogo hawa.
Kwa nini?
Awaache watoto wenyewe watiririke tu.
Amekuwa kikwazo ndani ya timu?
Mimi naona kama ni tatizo, akae benchi ya wenzake kule. Wote ndugu zake wote hawapo, wote wakae kwenye benchi, waache watoto wadogo watiririke. Kila wanakuja ana nini? Ana nini yule?
Lakini si ndo alikuwa tegemezi ndani ya kikosi, leo wana nini?
Ya kufanya ni hao tumeaminishwa ndo kama hayo. Yeye akae benchi aone watoto wanavyofanya kazi. Wewe unachukua mpira ufika mbele unapoteza mpira. Ukichukua mpira ukifika kwenye eneo la hatari watu wanainuka unapoteza mpira. Faida yako nini kwenye klabu? Angalia watoto kama wanavyokimbizana kama radi.
Hizo zilipigwa pasi tatu kama umeme. Yaani nimeshangaa, yaani mpaka nimekuja kuona kwenye marudio kama zilipigwa pasi 8 mpaka goli linafungwa.
Kwa sasa hivi mnajipongeza.
Ile ndio timu sahihi ya wana Simba wapambanaji ndio ile. Blaze, acha nikwambie ukweli. Sisi kuna baadhi ya wachezaji wanatuumiza sana. Sana. Lakini bahati nzuri viongozi wanawajua, watawaondoa. Nina imani hawatasalimika wale. Wale wana shida.
Kwa kuna namna ambayo wanawahujumu.
Ipo, sisi tunajua. Wale Simba tujui. Simba kile kinachotukuta tunajua. Matatizo yote yanatukuta wana Simba sisi tunajua. Na ndio maana umeona watu wako kimya sana, wanatengeneza kidogo kidogo.
Yawezekana wamepata kandarasi nyingine.
Ya kufanyaje? Hatuwazuii. Hatuwazuii. Ndo mfumo bora kama kilabu inaweza ikauza wachezaji. Lakini hebu tujiulize, hao wachezaji wanasema ni wabovu, wananunuliwaje sasa?
Au wa Simba.
Tunaambiwa wachezaji wa Simba wote ni wabovu, hawafai, hawana kiwango. Wananunuliwaje tena? Mbona wako kwenye soko, kwenye midomo ya watu?
Wakina Kibu, wakina Chama.
Hao tunaambiwa ni wabovu, hawawezi kupata namba huko wanakotakiwa. Inakuwaje sasa zinatoka milioni 350, zinatoka milioni 15 kwa mwezi? Inakuwaje wachezaji wabovu? Unamnunuaje mtu mbovu hela nyingi?
Kuna watu ambao wanasema Kibu Dennis kwa namna ambavyo wanamtazama na ni sehemu ya watu wa Simba kuwa hana performance hiyo ya kuitishia Simba Sports kutia saini yake. Wanachokiangalia ni kwamba mpaka hivi sasa ana goli moja ambalo analingana na Karabaka. Wewe mtazamo wako upoje kwa Kibu Dennis kwenye kile ambacho anakideliver uwanjani na kile ambacho wana Simba wanakilinganisha mpaka hivi sasa?
Wachezaji wote duniani huwagi hawawi na kiwango cha aina moja. Huyu akikwambia mchezaji anakuwa na kiwango cha aina moja, huyo ni muongo. Sasa nielewa. Nipe mfano wa Kagere. Alivyokuja alikuwa na goli ngapi?
20 nadhani.
Alivyokuja 26 zimekwenda mpaka 26 mpaka ngapi mpaka. Kwa hiyo hata ukimwangalia Ronaldo kweli ni kiwango kimoja aina moja anakocheza.
Hapana.
Tumwangalie Messi tangu alipoanza kucheza kwenye kiwango kimoja.
Downfall inakuwepo.
Inakuwepo kwenye mpira. Kwa hiyo mimi Kibu Dennis namheshimu, sio kwamba nambeza, lakini kama kuna nafasi timu inamhitaji, Simba bahati nzuri milango inakuwaga wazi tu. Sisi sio jeneza kwamba ukiingia Simba ndio umeingia mpaka uoze ufe. Simba tuko mfumo huo. Wewe ukija na hela yako sisi tunakupa. Afrika nzima ina watu wangapi na wachezaji wangapi mpaka sisi tuyumbe au Tanzania nzima nini? Na wachezaji wangapi?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.